Wapatao 24 huenda wakapoteza leseni zao iwapo muda waliopewa hadi tarehe 8 mwezi huu ukakamilika kabla ya wao kuwajibika. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki ameapa hakuna kurudi nyuma katika sheria kali ambazo zimewekwa kudhibiti biashara ya mvinyo kwa nia ya kukabili pombe haramu na uraibu wa dawa za kulevya. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Hayo yamefanyika katika taasisi ya maafisa kupambana na ghasia chini ya usimamizi wa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki.
All the relevant agencies have been directed to make sure that this operation and the measures are in place. So far, we've registered huge successes across the country because part of the measures we also announced as government on that day was the closure of all unlicensed premises, because unlicensed premises don't require any procedure. Many of them have been shut down, local places and village places, including bars and other outlets which are next to schools and next to families and residential areas.
Huenda leseni za kampuni 24 za kutengeneza pombe zikatupiliwa mbali iwapo hazitafikia kiwango cha kukadiria ubora wa mvinyo ifikiapo tarehe 8 mwezi huu. Hii ni baada ya mamlaka ya kupambana na pombe haramu na ile ya kukadiria ubora wa bidhaa KEBS pamoja na halmashauri ya ushuru nchini KRA na halmashauri ya kuzingatia mazingira nchini NEMA kati ya zinginezo kuhakiki kampuni hizo.
Any premises involved in storage, such merchandise is being destroyed so that we can destroy the capacity to manufacture evil. And also, we are also asking for forfeiture orders so that any vehicle used to transport illicit and toxic brews and drugs is forfeited to the state. It will be sold, and that asset recovery will help us establish a fund so that we can compensate victims of these crimes.
Kampuni zilizoidhinishwa ni Kenya Nut na UDF. Kampuni tatu zikiwemo Kenya Wine Agencies, Safana Brands na ile ya Patiala Distillers imetakiwa kusuluhisha mzozo kati yao na halmashauri ya kukadiria ubora wa bidhaa ili kuendelea na kuunda na kuuza mvinyo. Aaron Kenyamasio, Look Up TV.